Kutokana na bifu ambayo imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inahusiana na Harmonize pamoja na lebo mzima ya WCB, msanii Rayvanny siku ya leo ameweza kufunga vitu vingi kuhusiana na ugomvi huo, na kwa upande wake ameonekana kabisa kumsupport Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Nafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa kwenye lebo ya WCB, ndio msanii ambaye pia ameweza kumshawishi Diamond Platnumz hadi leo kuwa na lebo. Ndio nafahamu kabisa kwamba ni msanii ambaye alikuwa ndo wa kwanza kusainiwa kwenye lebo hiyo ya WCB. Of course kuna vingi ambavyo ameweza kujifunza kupitia lebo hiyo, lakini pia ndio msanii ambaye pia ameweza kuwa na brandi kubwa kuliko wote ambao wamesainiwa pale WCB. Lakini bahati mbaya ama bahati nzuri ni kwamba Harmonize akaweza kuondoka pale WCB. Of course sio kishari, kwa sababu aliweza kulipa kile ambacho alikihitaji WCB, na of course tuliambiwa kabisa kwamba ameweza kulipa zaidi ya milioni 500, na of course naamini kabisa kwamba Harmonize ameweza kuwalipa pesa hizo. Kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho ameweza kufunguka msanii wa lebo hiyo ya Wasafi, Rayvanny ameweza kusema vitu vingi kuhusiana na ambavyo aliweza kuondoka Harmonize, lakini pia chanzo cha Harmonize kuondoka pale Wasafi. Watu wengi walikuwa hawafahamu ni nini ambacho Harmonize aliweza kukifanya ikafikia hatua ya kwamba kuondoka pale Wasafi. Na nafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao pia walikuwa wakiwakilisha sana lebo ya Wasafi. Sasa kupitia interview hiyo ambayo ameweza kuifanya Rayvanny amesema kwamba kipindi ambacho Harmonize alitaka kuondoka pale WCB alikuwa hapendi kile ambacho kinaendelea, kwa sababu Rayvanny alisema kwamba yeye alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa akimshauri Harmonize aweze kuomba msamaha ili kila kitu kiweze kuenda poa, na yeye alikuwa upande wa Harmonize kwa sababu aliamini kabisa kwamba Harmonize alionewa, kwamba lebo ilikuwa ikimzingua Harmonize. Kwa hiyo aliamini kabisa kwamba akimtetea Harmonize kila kitu kitakuwa poa. Sasa baada ya ugomvi kuzidi kwenda, ikawa kwamba Harmonize akataka kuondoka, na of course stories kaanza kwamba Harmonize ameanza kuondoka na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Rayvanny alikuwa hafahamu chanzo kikubwa ambacho kimeweza kumuondoa pale WCB Harmonize. Watu wengi wanafahamu kabisa kwamba Harmonize ameondoka mwenyewe, kwamba alijiona kabisa anaweza kujiongoza, ndo sababu ambayo imemfanya aweze kuondoka. Lakini ukweli ambao ameweza kuongea ama kitu ambacho amekiongea Rayvanny amesema kwamba yeye chanzo ambacho alikuwa akikifahamu ni kwamba ugomvi kati ya Salam na Harmonize, kwamba ilifika hatua kwamba Salam alikuwa hawezi kuongea na Harmonize, kitu ambacho ni kibaya kwa sababu Harmonize ni msanii halafu Salam ni meneja wa pale kwenye ile lebo ya Wasafi. Kwa hiyo inapotokea ugomvi kati ya meneja na Harmonize na msanii hawezi kuongea, basi inakuwa ni shida kufanya kazi. Na hivyo kwa upande wa Rayvanny akaamini kabisa kwamba itakuwa ndio sababu ambayo imeweza kumuondoa Harmonize kwenye lebo hiyo. Sasa baada ya kufahamika kwamba Harmonize ameondoka WCB, ndipo msanii huyo Rayvanny akaweza kupata ukweli ambao aliambiwa na lebo hiyo kwamba Harmonize amezingua. Harmonize alichokuwa akifanya ni kwamba alikuwa akitoa pesa kuwapa watu wa blog ili waweze kumpambanisha na Diamond, kwamba aweze kuweka beef kati ya Harmonize na Diamond. Hiyo pesa alikuwa akitoa Harmonize kuwapa watu wa blog. Sasa hiyo ndio sababu ambayo Rayvanny aliweza kuambiwa na lebo ya WCB kwamba ndio sababu ambayo imeweza kumuondoa Harmonize pale WCB. Lakini kwa upande wake Rayvanny, yeye aliamini kabisa kwamba kitu ambacho kimemuondoa ama kimefanya Harmonize aweze kuondoka ni kwamba ugomvi kati ya yeye na meneja Salam. Hapo kuna maswali mengi ya kujiuliza kwamba inawezekanaje kwamba Harmonize yuko kwenye lebo hiyo alafu aweze kutoa pesa kuwapa watu wa blog. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba labda Harmonize aliweza kufanya hivyo tu baada tu ya kuona ugomvi umezidi kuwa mkubwa, kwa hiyo akaona kabisa kwamba aweze kufanya hivyo ili aweze kutengeneza jina kwamba hata akitoka basi aweze kulinganishwa na Diamond Platnumz ili muziki wake pia uweze kusogea mbele. Lakini akaendelea kusema kwamba kipindi ambacho Harmonize pia aliweza kuondoka pale WCB, kipindi cha kwanza kabisa, zile siku za kwanza kwanza, Harmonize alikuwa akimpigia sana simu Rayvanny akiwa anaongea naye vitu vingi tu, kushauriana na vitu kama hivyo, na ukiangalia kwamba tayari ameweza kumove, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anatamani kushare na Rayvanny. Ukiangalia kwamba ugomvi sie Wa Rayvanny na Harmonize. Ugomvi ni kati ya Harmonize na Rebo hiyo. Na of course hatuwezi kusema ugomvi kwa sababu waliweza kuondoka kwa amani, na Rayvanny amesema kwamba yeye ni mmoja wa wasanii ambao aliweza kumshauri Harmonize kuondoka kwa amani, kwamba kama imeshindikana kuendelea kufanya kazi Wasafi, basi kama anaondoka basi aondoke kwa amani kabisa, kwa sababu huu ni muziki ambao pia unaendelea. Kwa hiyo kuna siku anaweza kataka msaada kupitia rebo hiyo na ikamsaidia na vitu vingine vikaendelea, lakini akiondoka kwa shali itaweza kumuia ugumu baadaye, kwamba ana shida akashindwa kusaidiwa. Hiyo ilikuwa ni huo ulikuwa ni ushauri wa Rayvanny kwa Harmonize kipindi ambacho Harmonize ameondoka pale WCB. Sasa siku nyingi zikapita hadi Harmonize akaendelea kufanya muziki wake na akatoa nyimbo ya Uno, nyimbo ya kwanza ambayo iliweza kusikika sauti ya Konde Boy Mjeshi baada ya kutoka kwenye rebo WCB, na of course tukaona mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, lakini hakuweza kupata support yoyote kutoka kwenye rebo ya WCB, na watu wakaamini kabisa kwamba tayari kuna bifu kati ya rebo hiyo na msanii Harmonize. Sasa baada ya siku kadhaa zikapita pita na Harmonize akaweza kutoa nyimbo yake ya Inishtui na vitu kama hivyo, lakini Rayvanny akaendelea kufunguka akasema kwamba kipindi ambacho alikuwa akifanya harakati za kutaka kwenda kufanya ile show yake ya Mbeya ambayo aliweza kufanya bure kabisa, tuliona mwaka 2019 mwishoni, Rayvanny aliweza kwenda Mbeya na akaweza kufanya show moja ambayo of course ilikuwa ni bonge la show. So show hiyo aliweza kutumia pesa nyingi kuandaa, na siku ambayo alikuwa akienda kupiga show, Harmonize aliweza kuposti clip ambayo inamuonyesha anafanya show na akaandika ujumbe ambao kuwa ukisema hivi, hii ni show ya kiingilio sio mkutano. Sasa posti hiyo ambayo Rayvanny akaiona akadhani kabisa kwamba itakuwa ni kijembe ambacho ameweza kupigwa na Harmonize, na hapo ndipo mawasiliano kati ya Harmonize na msanii Rayvanny yakaanza kuyumba. Kwa maelezo ya Rayvanny akasema kwamba siku hiyo siku iliyofuata Harmonize aliweza kumpigia simu Rayvanny na Rayvanny alikuwa tayari ameanza kumkunjia Harmonize. Sasa maongezi yao yakuwa mazuri. Baada ya hapo basi ukaribu wa Rayvanny ile kupigiana simu haukuwepo tena. Sasa stori zikaanza mitandaoni kwamba Harmonize na Rebo WCB wakiwa wanatupiana vijembe, kitendo ambacho Rayvanny mwenyewe ameweza kufunguka kwamba yeye hapendezwi na bifu ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Diamond kwa sababu ama Harmonize na Wasafi, kwa sababu anaamini kabisa kwamba Wasafi hawawezi kushindana na Harmonize, lakini pia Harmonize hawezi kushindana na Wasafi. Na kwa upande wake amejaribu kutoa ushauri kwa Wasafi, lakini pia ametoa ushauri kwa msanii Harmonize kwamba waache haya maneno ambayo amekuwa akitupiana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wote ni familia. Na Harmonize ukiangalia ameshawahi kufanya kazi na Wasafi, lakini pia Wasafi wameweza kufanya kazi na Harmonize, na Wasafi wana platform kubwa, na ukiangalia Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kukuzwa na Wasafi, lakini sasa hivi tunaona bifu inaendelea kuwa kubwa, inafikia hatua kwamba timu Harmonize na timu Wasafi hawaongeleshani kwenye mitandao ya kijamii, wanatukanana, na kitu ambacho kimemfanya Rayvanny aweze kujitokeza kutoa maneno ambayo imeonekana wazi kumtetea Harmonize kwamba Harmonize alichokifanya yuko sahihi, lakini pia akaendelea kusema kwamba kwa upande wake aone sababu za Harmonize kuweka utimu, kwa sababu Harmonize ameweza kutoa nyimbo kadhaa hapa nyuma. Ukizungumzia Inishtui aliweza kutupa madongo kwa, of course ni mistari ambayo ameimba mule inaonyesha wazi kabisa kwamba ni vijembe. Na kwa upande wa Rayvanny amejaribu kumshauri Harmonize kwamba aachane na vijembe kwa sababu sio vitu vizuri, kwamba mwisho wake itakuwa ni mbaya, kwamba aidha Rebo WCB kuharibika isiwe ikifanya kazi vizuri, ama Harmonize mwenyewe akaweza kushindwa kufanya kazi zake. So huo ni ushauri ambao Harmonize ameweza kupewa na msanii Rayvanny ambaye pia alikuwa kwenye rebo moja na msanii huyo, lakini pia vitu ambavyo vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii ndio vitu ambavyo vimemfanya msanii Rayvanny aweze kujitokeza kuweza kuongea vitu vingi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrendi. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho ameweza kukiongea msanii kutoka Rebo WCB Rayvanny ambaye sasa hivi amejitokeza wazi kabisa onyesha kwamba hakuna ugomvi kati yake na Harmonize, lakini pia watu wamejaribu kutafsiri kwamba Rayvanny aweza kuwa anakaribia kuondoka, ndio maana ameanza kujipendekeza kwa Harmonize. Hizo ni comment za wadau ambao wameweza kuiangalia interview ya Rayvanny. So hizo ni story ambazo zimezidi kutrend, niache comment, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi ambapo nitakuwa nimekuletea.